Kigelegele tumalize tarehe 20.
Hapo ndipo pabaya. Wamekanyaga ni pabaya. Babu, mimi nikwambiaje? Tarehe 20.
Bilichi litatembea.
Tarehe 20.
Simu zitapigwa.
Sisi tuwaombe tu wananchi, njoni uwanjani kwa wingi. Hawa wenzetu hawa tayari wao wenyewe kama mnaona clip zao tofauti tofauti, na nyewe waandishi wa habari naona mnawahoji, wanatoa yale ya moyoni, wanasema hawana sababu ya kwenda uwanjani tarehe 20. Sasa sisi haijalishi wao wengi wao wadogo, hapa kama ni swala la huruma sawa. Kwa hiyo yani eti hiyo kwamba kukosa huruma sasa ndio sisi Yanga ndio tutakuwa wa kwanza. Sisi tumedhamiria kumnyosha huyu Simplisi, kumnyosha huyu Simbwa, kumnyosha huyu Dunduka aka Mafutunyo, kwa sababu wao ukimwangalia afisa habari wao, mimi yani hicho ndo yani ananikera. Oya, Oya ananikeraga yule.
Ahmed Ally.
Sasa tunahamishia nguvu kwenda kwenye NBC, ligi kuu NBC. Tunakwenda pale kumpiga, tutamtandika Iyefu.
Ameondoka mzungu ameondoka.
We, acheni maneno.
Kwa kumbe anakukera.
Ache. Yani Tatizo la Ahmed Ally, badala azungumze yeye kama afisa habari wa klabu yake, anatoka kwenye taaluma yake anaingia kwenye taaluma ya kishabiki.
Maneno yake yanakupenyea.
Yale mambo anayoyafanya yale inatakiwa kina Kisu kina nani nani au sijui nani ndio wayafanye wao. Mimi sitoshangaa kumuona shabiki akiwa anasema tu anapambana, tunakwenda, sio yeye anakaa bana poa na yule ndo anawapoteza. Kuna siku atamuamba makofi.
TV3, TV3, game on.